Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kujiri kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 21 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa kurasa za magazeti siku hii ya leo kwa kuweza kuliangazia na kuanza na gazeti la Mwana Spoti, wao ukikwambia kate kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Mwana Spoti, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania. Gazeti hili limeweza kupambwa na habari picha hapa ambazo kuna habari picha za wachezaji wa Simba, lakini pia kuna habari picha za wachezaji wa Young Africans, ambako kuna habari picha ya Mayele na Msonda pamoja na habari picha ya Clatous Chota Chama pamoja na Saido Tiba Nzoki. Za habari hii inasema tunatoboa nusu fainali, Simba Sport Club yasubiri rekodi mpya. Robertino na Mgunda wameweza kuifikisha Simba kunako hatua ya robo fainali na kuweza kushinda mchezo mmoja wa ugenini na mchezo miwili nyumbani. Katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini Mwanaspoti linaandika shilingi bilioni 1.5 ndizo ambacho kiwango cha fedha ambacho Simba imeweza kushinda mara baada ya kuweza kutinga kunako hatua ya robo fainali. Na katika upande wa pili picha ambayo inamuonesha Fiston Kalala Mayele pamoja na Kennedy Msonda inasema Young Africans sasa njia nyeupe, Nabi na Kaze wameweza kufanikisha kuweka rekodi ya kuifikisha Young Africans kunako hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na wameweza kuvuna kiasi cha shilingi milioni 800 kama kiwango cha kuweza kuhakikisha kwamba Young Africans imeweza kutinga kunako michuano ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Habari hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi kunako ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika Diarra ipiga chenga CAF. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baleke Chama wabadili gia Simba, Baleke na Chama wabadili gia Simba. Maana 10 za picha hii. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji kutokea ligi kuu Tanzania bara, ambako kuna habari picha hapa ya Fiston Kalala Mayele akiwa na Chama pamoja na Kennedy Msonda, bila kumsahau Enoki Inonga, unaweza kumuita Baka, ambako walikuwa wapo katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere wakijiandaa na safari kuelekea kunako timu za taifa ambako wamekwishwa kuitwa. Na Mwanaspoti linaandika Ibenge atajwa kuweza kubeba mikoba ya Azam FC. Katika ukurasa wa 15 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kunako gazeti la Wamachinga Sport, wao wakikwambia michezo ni duru ya mafanikio. Na kunako gazeti hili habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema mama kuandalia donge nono Taifa Stars yaahidi shilingi milioni 5 endapo Taifa Stars itafuzu fainali za African. Mabosi Yanga watoa kauli ya kuweza kutisha kombe la shirikisho. Mabosi Yanga watoa kauli ya kuweza kutisha kombe la shirikisho. Ukurasa wa 7 na ukurasa wa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bosi Simba awatumia ujumbe Young Africans wajipange na dabi.
Ni katika ukurasa 23 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuangazia kunako gazeti hili inasema serikali yaahidi shilingi milioni 500 Taifa Stars kuweza kufuzu AFCON. Katika ukurasa wa 22 na ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC kucheza na Gor Mahia Jumapili hii huko Nairobi. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mayele aenda kupigania DRC kombe la Afrika. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans, yupo Jesus Moloko, yupo Kennedy Musonda, lakini pia yupo Fiston Kalala Mayele, pasipo kumsahau Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Na habari hii inasema Mayele ni shida Yanga dhidi ya Monastir. Nabi yeye asema hesabu ni kuweza kumaliza TP Mazembe akiwa kileleni, aigeukia na kuelekeza hesabu zake zote kwa TP Mazembe. Katika ukurasa wa 22 na ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia kuipa Taifa Stars shilingi milioni 500 ikiweza kufuzu kombe la AFCON. Katika ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbio za ubingwa kwa Real Madrid zimeweza kuisha. Ukurasa wa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti Jumanne ya tarehe 21 ya mwaka 2023. Nikukumbushe unayo nafasi ya kuweza kuungana nasi katika channel hii kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ambayo inakuwa ikijitokea kunako pembeni ya hilo neno. Mimi sina la ziada, nikutakia kazi njema na siku njema. Asante na kwaheri.